Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae lamb chop au nyama za kondoo zile za mbavuni, wanasema mbavu changa kama sijakosea. Mimi nilikuwa nina viungo hivi vya green paste. Kama unayo green paste ya aina yoyote ile unaweza ukatumia, pamoja na barbecue paste. Niliweka kwa kiasi vile nipendavyo mimi. Kwa hiyo kama unapendelea unaweza ukaweka kijiko kimoja kimoja kutegemeana na nyama unayo kiasi gani. Na hii recipe pia ninayofanya hapa sio lazima iwe chops au ni nyama ya kondoo. Unaweza ukatumia nyama yoyote. Baada ya hapo utaongeza turmeric kiasi, kisha utaongeza garam masala kiasi. Hatutumii viungo vingi sana, yani tunaweka kiasi kiasi tu. Baada ya hapo utaongeza chumvi kama hivyo nilivyofanya katika video. Kisha utaongeza limao au ndimu. Kwa hiyo utachagua chochote ambacho unacho na utaweka kulingana na vile ambavyo unapenda ukali wake uwe vipi. Unaweza ukaweka moja, moja na nusu, vile upendavyo wewe. Mimi nilitumia nusu tu. Baada ya hapo utachanganya kidogo, kisha utaongeza mafuta. Mimi kwenye vitu vya choma choma huwa napenda kutumia samli au olive oil. Baada ya hapo utachanganya pia vizuri zaidi, kisha utaacha kwa muda nusu saa na kuendelea, lakini isiwe chini ya nusu saa. Pembeni nilikuwa nina hiyo red pepper, nina yellow pepper. Hizi ni zile hoho nyekundu na ya njano, nilikuwa na vitunguu thomu, nilikuwa nina chives na minti. Nitakuelekeza baadaye manake nitakuja kuzi blend kwa pamoja. Baada ya hapo, baada kama lisali moja hivi, chop zangu zilikuwa ziko tayari, nikaziamua kuziweka katika air fryer kama hivyo unavyoona hapo. Nilizipanga vizuri kwa kuwa zilikuwa ni nyingi, kwa hiyo niliona niziweke tu kwa pamoja, yani nisizichome moja moja, yani kwa uchache. Kwa hiyo nilichokifanya nilizirundika tu na thank God ziliiva vizuri bila shida yoyote. Nikazitia katika air fryer kama hivyo, kwa kuwa ni kitu pia cha fasta fasta, hakihitaji mambo mengi. Nilizichoma kwa muda wa centigrade 200 kwa muda kama dakika 20 hivi. Lakini pia zilipoisha niliongeza kama dakika 10, zikakauka zikawa hivyo. Kama hupendi kavu sana, usizikaushe sana. Baada ya hapo pembeni utachukua pani yako ya tofauti, weka siagi. Vile viungo nilivyoonyesha mwanzo nikakwambia nitaviblend, ndo hivyo hapo nimeviblend. Kwa hiyo baada ya siagi ikipata moto, utaweka vile viungo vyako ambao ilikuwa ni hoho nyekundu, ya njano, chives, mint pamoja na garlic. Utaweka kama hivyo, pia utaongeza chumvi kidogo sana, kumbuka nyama tuliziweka chumvi. Baada ya hapo utarudisha zile chops zako kama hivyo, zima moto au punguza moto kabisa, kisha zichanganye na ule mchanganyiko wako. Hakikisha vimechanganyikana vizuri. Kama dakika 3 hivi zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kula na recipe imekamilika. Mimi niliila kwa mashed potato, unaweza ukala kwa ugali, ndizi, ya mchana au jioni vile upendavyo wewe. Kama umependa hii recipe mpendwa, usisite kujaribu, ni tamu sana. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na wapendao, kucomment kama una swali lolote lile. Hii recipe ni nzuri sana na ni tamu mno. Mimi mwenyewe nilienjoy kupita maelezo. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana na shukran kwa kuendelea kunisapoti. Bye.